Ya jinsi ya kutengeneza moto kwenye Blender. Usisahau kusubscribe kwa sababu una support chaneli na unanipa nguvu pia kuendelea kutoa video. Tunaanza, una shift A, unakuja hapa kwenye mesh, kwa mfano hapo tuadi UV sphere hii hapa ili iwe smooth, ndio tuione hii hapo, ili iwe smooth manake nakuja na right click na shade smooth, na kwa smooth. Okay, na scale kuipunguza kidogo, S na press S tu, una scale inafika kama hapo hivi. Kuna kitu tunabidi tuadd kinaitwa domain. Domain kipo kwenye physics huku, lakini sisi hapa kuna shortcut ya kufika kwenye domain. Manake unakuja hapa juu kwenye object hapa hivi, una press object, unashuka hadi kwenye quick effect. Quick effect unakuja hadi kwenye smoke hapa, kwenye smoke una click smoke, kisha click smoke unarudi, inatokea hivi, inakuwa ni hivyo kama unavyoona hapo. Tuna press G ili kuweza kupanga kuiweka vizuri hiyo smoke yetu. Una press G unaisogeza G, G Z hivi, unaisogeza kimo hiki kama hapa hivi, alafu inakuwa imepoa hivi. Hii sphere yetu katikati hapo, ukisha click tunakuja kwenye physics hapa chini, ndio kwenye physics hii hapa hii, ukisha select tunakuja moja kwa moja kwenye flow smoke hapa hivi, tuna click hapa, tunachagua fire. Tukichagua fire inakuwa inaapia huku fire kama unavyoona hapo fire, tuzoom hivi fire hiyo hapo. Ili animation iwe ndogo tunakuja tuna change hapa scale kidogo, tuweke kata 150, 150, tuna start kwa kuona. Kama unavyoona moto umetokea. Moto, jinsi ya kuweka moto pia unaweza kurudi hapo kwenye physics tena, kwenye physics ukachange fire ukaweka na fire plus smoke, manake itakuwa ukija kwenye video yetu utaona fire plus smoke, manake utatokea moshi, itakuwa namna hii hapo. Hii ni fire plus smoke. Ya usisahau kusubscribe my channel.